Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12, na tafakari yetu inatoka katika mwinjili Luka sura 21 aya ya 34 hadi ya 36. Kuna mitego ambayo inaweza ikatufanya tusione ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa namna ya pekee leo Bwana wetu Yesu Kristu anajaribu kubainisha baadhi ya mitego yenyewe. Anasema kwamba ulafi, ulevi na masumbuko ya dunia hii ni mitego ambayo inaweza ikatufanya tusiweze kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ulafi ni kuhitaji zaidi na zaidi kuliko kile ambacho kingetutosha kutumia na kuwabakizia wengine. Ulafi ni kujifikiria wenyewe kwanza na kuona sisi ni wapekee na wa thamani na wa nafasi ya kwanza na kuwasahau wengine. Fikiria kwamba unakusanya vitu na unakuwa na mambo ambayo huwezi hata ukayafanya kwa wakati mmoja, kipindi mwenzio hana chochote na hana lolote la kufanya. Ulafi unaweza ukawa ni mtego wa kutufanya tusiione mbingu. La pili, anasema ulevi. Kwetu sisi pombe sio dhambi, lakini madhara mabaya yatokanayo na pombe hayo Mwenyezi Mungu ndio anatukataza kwamba huu pia ni mtego. Madhara mabaya yanayotokana na pombe, kwamba tukatazwe kunywa, tunywe sana, lakini ukisha kunywa matokeo yake ni nini? Kunywa, mshukuru Mwenyezi Mungu, lala chumbani, tulia, usisumbue watu. Kingine anasema masumbuko ya dunia hii, kwamba kila siku mwanadamu anapoamka, akiamka anawaza asumbukie tumbo, anawaza asumbukie tamaa za kidunia. Hata siku moja baadhi yetu hatuwazi kusumbukia maisha baada ya maisha haya. Tukiweza kutegua mtego huo kwamba kadiri tunavyosumbukia tumbo, kadiri tunavyosumbukia maisha ya tamaa zetu, tukiweka nguvu hizo hizo kusumbukia roho zetu, tutakuwa tumeutegua mtego ambao utatufanya tusiweze kuurithi uzima wa milele. Asanteni sana, baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kukaa nasi sote. Napenda kuwatakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina.